Mtazamaji, karibu katika siku ya leo. Tuko maskani na tuko na mwenyekiti katika tume ile ya huduma za polisi ambaye si mwingine ndugu yetu Eliud Kinuthia, ikiwa tume hii hivi sasa inafikisha mwaka wake wa 10 tangu kuasisiwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya tuliyopata na kuweza kuidhinishwa katika mwaka 2010. Karibu sana Bwana Eliud Kinuthia kwa studio zetu na kutenga muda kuzungumza na wana maskani.
Asante sana.
Naam, na kabla tuzungumze naye mengi zaidi, taarifa njema zilikuwa hapo ndani ambapo jana maafisa wa polisi wote kwa ujumla walipata kupigwa jeki. Tupate taarifa hiyo, alafu hiyo itatuanzia mjadala wetu katika siku ya leo.
I think that's the first business.
Katika kikao kilichohudhuriwa na Inspekta Jenerali Japheth Koome, Naibu Inspekta Jenerali Douglas Kanja, Mkurugenzi wa DCI Mohamed Amin na makamishna wa Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi, mwenyekiti wa tume hiyo Eliud Kinuthia alitangaza nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa usalama na wafanyikazi walioajiriwa katika idara za usalama.
This is the best that we got to be implemented in two phases. Phase one for the financial year 2023-2024, and this we were able to afford 2.284 billion.
Kulingana na orodha ya namna mishahara hiyo ilivyoongezwa, afisa wa cheo cha chini ataongezwa zaidi ya shilingi 1,000 huku afisa wa ngazi ya juu akipokea zaidi ya shilingi 11,000. Afisa wa polisi wa cheo cha constable anayepokea mshahara wa shilingi 20,390 atapokea mshahara wa 21,645. Afisa wa cheo cha constable anayepokea mshahara wa shilingi 34,000 na shilingi 10 sasa atapokea mshahara wa shilingi 35,389. Afisa wa cheo cha sajenti anayepokea mshahara wa shilingi 45,800 ataongezwa shilingi 1,479. Afisa wa cheo cha inspekta na inspekta mkuu wanaolipwa kati ya shilingi 60,000 hadi shilingi 70,000 watapokea nyongeza ya kati ya shilingi 1,679 na shilingi 3,069. Mishahara hiyo mipya itatekelezwa kutoka tarehe mosi mwezi Julai.
Ya muhimu sana kwa maofisa wetu ni kuhakikisha hii nchi iko na usalama. Kwa kila police officer, hizo ndilo jambo muhimu sana, kuhakikisha kuna utulivu, wananchi wanaweza tembea bila kusumbuliwa, kufanya biashara.
Licha ya kuonekana kutofautiana kuhusu kupandishwa kwa vyeo kwa baadhi ya maafisa wa usalama, miezi miwili iliyopita, Koome na Kinuthia leo waliweka kando tofauti hizo na kuahidi kushirikiana kazini.
Na hatupigani. His mandate is very clear. Have you ever seen me in uniform? Mine is very clear. I'm a man of the suit. Policy, I'm a HR. And the issue of raise of a promotion, it is no longer there. We address it like lightning.
Don't imagine there will never be differences. We work very well. I have a lot of respect for my chairman. We have nothing to quarrel about.
Maafisa wa usalama pia wakitarajiwa kupokea nyongeza nyingine ya mishahara mwakani.
Asanteni sana.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naam, mwenyekiti, nafikiri ni taarifa ambayo jana iliweza kuibua hisia nyingi, kwanza kwa sababu ina hisia mseto kwamba ipo nyongeza ya mishahara. Nyongeza imetolewa hapo jana na nasema kwamba nyongeza ile inaanzia mwezi wa 7 na mwezi wa 8, kwamba itakuwa tunajumshiwa hizo pesa zao, tukitarajia kwamba itakuwa inaanzia mwisho wa mwezi huu. Ni nyongeza ambayo imeridhisha maafisa wa polisi, labda tukianzia hapo.
Asante sana Bwana Rashid Abdalla kwa makaribisho yako hapa Maskan.
Naam.
Naona kweli hii ni Maskan ya ukweli.
Naam, karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza niseme kwa nafasi hii ni mzuri kutoa salamu kwa wafanyikazi wa idara ya polisi wote pahali popote walipo, wale wako mijini, wale wako sehemu za kando ya mijini, kule pande ya Northern Frontier, Northeastern, North Rift, huko Boni Forest, huko Lamu, kwa sababu maafisa wa polisi wako kila pembe ya hii nchi. Kwa hawa wafanyikazi wenye bidii, wakakamavu, wenye kujitolea, na wapa salamu zao. Pia niwapongeze kazi mzuri wanafanya. Hivi tu nimefika nimekuta mojawapo ya taarifa ya huko Migori, na kuna mengi wamefanya. Ukianza kuyaangazia mazuri ya polisi utamaliza kabisa.
Tutachukua siku masaa mengi sana.
Kwa hivyo nawasalimia wote, na niseme kwa niaba ya tume ya polisi na makamishona wote 9 ambao tumeteuliwa, tunashukuru kwa sababu kwanza serikali hii imetupa nafasi hii ya kuhudumia wafanyikazi wetu kwa njia ile ambavyo inavyostahili. Na hapa tumefikia, Rashid, nikukumbushe, tuko miaka 10 sasa. So leo ni commission at 10, kwa sababu kuanzia tume hii ianzishwe, muhula wa kwanza wa miaka 6 ulikuwa wa yale matayarisho ya kupanga kazi, na mwenyekiti aliyetutangulia alifanya mengi ambayo aliweza kufanya. Mimi ni mwenyekiti wa pili ambao nimeshika hatamu yangu kuanzia tarehe 18 mwaka wa 2019 mwezi wa 3, na ninaendelea mpaka muda wangu wa katiba uweze kukamilika.
Kukamilika. Naam.
Kwa hivyo ninashukuru serikali kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Kenya amekuwa wazi bayana bayana ya kwamba katika uongozi wa hii serikali lazima tume ambazo zimepewa majukumu ya kikatiba ziweze kuwezeshwa kufanya kazi yake vile inavyostahili.
Naam. Naam.
Hili
Naam. Umesema kitu kwa utaniwia radhi kwa kujieleza kwa mwanzo, nafurahi kwamba umeweza kuwapa heshima maafisa wa polisi na ukasema kwamba ukizizungumzia zile kazi nzuri wanazozifanya hatutaweza kuchukua muda. Kumaanisha wana mengi mazuri wanaweza kuyafanya. Ukilinganisha yale wanayoyafanya na maslahi yao vinaoana kama mwenyekiti.
kusema kweli, ukweli usemwe, na Inspector Jenerali amesema vizuri kabisa, kazi ya afisa ya polisi ni kazi ya wito na ya kujitolea.
Naam.
Ukiifanya ama ukiingia kwa kulinganisha na kile utakachopata kama kazi zingine, uweke kwa kipimo kile tunasema kwa mizani ya lula, utakuta ya kwamba kazi ya polisi ile unayofanya inazidi kile unachopata. Lakini kile unachopata sio kwa njia tu ya mapato ya mfukoni ama kuridhisha kwa maslahi yako. Kuna kingine ambacho watu hakioni, na hii ni specially kwa idara ya polisi, kuridhika kwa kwamba umeshikilia nchi yako, ile ambayo inaitwa patriotism to your country. Hii kwa vitengo vingi za idara za serikali, kwa polisi iko juu sana. Hiyo kuridhika ya kwamba wananchi wameamka kwenda shughuli zao kwa njia ya usalama, mali yao na maisha yao imelindwa, na ya kwamba nchi yetu iko thabiti na hakuna nafasi ya kuharibu maisha ama kuvunja sheria. Hiyo ni returns, inaitwa silent return kwa hii profession ambayo maafisa wa polisi wako nayo. Kwa hivyo ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida, ni mwisho wa mwezi hela zangu ni ngapi, maslahi yangu na familia ni ngapi, unasema kama wanaridhika, lakini hiyo haitoshani na zile huduma wanatoa.
Naam.
Na ndio nimeongeza hii ya tatu ya kwamba kuridhika kwa maafisa wa polisi, mwito wa kazi yao ni udhabiti wa nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam, sawa. Ameweka utaifa mbele, ameweka uzalendo mbele, lakini ana familia ambayo lazima ile familia lazima isonge.
Kabisa kabisa.
Lazima watoto wasome, lazima wahudumiwe wanapokuwa wagonjwa na hali kadhalika. Licha kwamba wana uzalendo, lakini pia wangepaswa kuhakikishiwa kwamba wanapokuwa kazini wasiwe na msongo wa mawazo kwamba hapa naimarisha kazi yangu nikiwa naridhika, kuna mke wangu, kuna mume wangu, kuna wanangu huko nje ambao nao wanataabika. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba tutaweka katika mahali ya kwamba aheshimu kiapo alichokula, lakini maisha ya wale ambao wanamtegemea nao yasiyumbe?
Kweli kabisa, nafikiri nimesema kwa hali ya ujumla zaidi kuhusu kazi na profession ya polisi.
Naam.
Lakini vile umetaja ni kweli ya kwamba polisi ni binadamu, ako na mahitaji yake ya kila siku, na yasipoangaliwa atasinyika kimawazo na pia atakuwa hawezi kufanya ile kazi. Pia polisi aliyeajiliwa ni ule afisa tumeajiri. Bibi yake sio polisi. Mtoto wake sio polisi, na wengine ambao wanaomhusu, na ako na jukumu ya kuwahudumia na kuwaangalia vizuri. Kwa hivyo, kwa hiyo hali tumejaribu kuweka mikakati katika hali ilivyo, kuona ya kwamba ile tunaita compensation ya kazi ama ya juhudi anayoitia imewekwa kwa kiwango ambacho
Naam. Naam. Naam.
kiko nafuu zaidi kuliko mbeleni, hata kama hakijaridhisha, kwa sababu ukisema uridhishe, tunayo ambayo sisi ambao kama tume tunasema kiwango kifike hapa. Lakini kwa sasa kile kiwango kama kile umeona tumetangaza hapa jana, ni kile kiwango ambacho kwa hali ilivyo na mambo ambayo nchi inakaribia nayo ya kiuchumi, ni kile ambacho tunaweza kumudu kwa sasa
Kuweza kumudu, na ndio hapo umekuja mahali pazuri ndugu yangu Eliud, kwa sababu kwa hali ya uchumi ulivyo ndio kiwango ambacho tunaweza kumudu. Lakini afisa wa polisi akisikia taarifa jana, amebeba uzalendo na nasikia kwamba ameongezewa shilingi 1000 mathalan, kwa kuizungumza manake ni hapo 1000 shilingi 255 ni shilingi 1000. Na ana tozo ambayo lazima akatwe kama NSSF na nyinginezo.
kabisa.
Umemfanyia nini mwenyekiti yule afisa wa polisi? Ni kwamba umemsaidia ama umemkejeli?
Kwa hali za usimamizi wa wafanyikazi, hakuna jambo kama kukejeli. Nyongeza ya kiwango chochote kwanza inatakikana kukubalika, kwa sababu usipoikubali na kuipokea hauwezi kuendeleza kuongeza ama kusema niongeze kiwango kingine. Ile ambayo ilitangazwa na nafikiri tumesema ile ya kiwango cha chini kabisa na kuendelea pia kiwango cha juu kabisa, sio kejeli kwa hali ambayo ilivyo ya kiuchumi kwa sasa.
Mpaka 11,000. Naam.
Na ukiangalia kulingana na yale ama kile kiwango kilichokuwa kimewekwa, polisi kulingana na wafanyikazi wengine pia wa serikali na wa idara zingine, ingawaje kazi hazifanani, lakini zote ni watumishi wa umma na kazi hazifanani. Kwa hivyo kwa ile ambayo kiwango tulikuwa tumeweka, polisi kila wakati tunamwangalia kwa kiwango cha juu kidogo kuliko wengine kwa sababu ya kazi yake, na ndivyo tunasema hii ambayo kidogo ilipatikana kwa zile awamu ya kila miaka 4 sio mwisho na sio kusema tumehama mezani kujadilia. In fact, jana nilisema ya kwamba tumesema ili asiendelee kusubiri na kuwa na hamaki zaidi, pokea hiki ambacho kilicho, na nikaeleza juhudi zingine ambazo ziko mezani tunaongelelea, ambazo zikikamilika manufaa yake itakuwa zaidi. Na hii kiwango ni kulingana na ule mshahara ambao tunaita basic salary, bila nyongeza na allowances zingine ambazo pia zitakuweko. Kwa hivyo kwa payslip ataona vile tumempangia na ataona kiwango, lakini kwa kipimo cha nyongeza tunaanzaga na pale basic salary ipo, kwa sababu hiyo ndio inatuwezesha kulinganisha wafanyikazi wa idara hii na idara zingine.
Na je, labda pengine kwa kimtazamo wako ni kwamba tumewapa hii nyongeza kwa sababu ndio pesa zilizokuwepo, lakini kimtazamo wako wewe unakubali kwamba wanastahili pesa ya kutosha, kwa sababu kama unavyojua ni kuanzia mwezi jana wameanza kukatwa tozo za NSSF, watakuwa wanaendelea na kazi zao, na wamekuwa wakisema watafiti wengi na wataalamu kwamba miongoni mwa sababu ambazo zinawafanya maafisa wa polisi wengine kuwa na msongo wa mawazo, depression na kufanya nini, ni hali ngumu ya kimaisha. Wengi walicha kwamba sababu moja ni yale ambao wanayopitia katika kazi zao, pia ugumu wa maisha ni mojawapo. Je, hii nyongeza tuliyowapa unawaambiaje kwamba sio waliostahili kupata lakini waipokee wasubiri zaidi, ama unawaambia? Maanake kuna wale ambao wamepata 11,000, 10,000 kidogo, wale hawajaumia sana, lakini huyu wa 1,000 ambaye mke wake alisikia nyongeza kupitia runinga Citizen akajua kwamba tayari mambo yatakuwa shwari, alafu ikianza kuainishwa naona kwamba mume wangu ameongezwa shilingi 1,000.
Yes.
Unawaambiaje wakati wewe ndio mwenyekiti ambao anakutegemea uwarahisishie maisha?
Kwa wafanyikazi wetu ambao ni wapenda kazi, wachapa kazi, mimi nawaambia wawe na imani na wawe na subira na wawe pia na matarajio ya kwamba mema zaidi iko kwa njia inakuja, kwa sababu siwezi kuwaambia wavunjike moyo, na mimi bado niko na tume bado ipo na tunaendelea kwa masuala mengine, na wanajua ya kwamba serikali tayari imeweka mikakati. Kuna tume ama kamati jopo kazi ambayo inaongozwa na mstaafu Chief Justice Maraga. Hiyo bado inaendeleza kazi yake na haijakamilika. Na hii ambayo tulitangaza jana ni tofauti na hiyo ambayo tunasubiri kwa mengi ambayo tumeweza kuwapa maono, tumeweza kuwapa mchango wetu, na wananchi wamechangia pale, wanatayarisha ripoti yao. Kwa hivyo nawaambia kuna hayo matarajio mazuri ambayo yako mbeleni. Pia hii ambayo tuliwapa, ukiangaliwa kiwango cha pesa ya jumla ni bilioni 3.6 kwa kiwango ambacho kilichoweza kupatikana kwa bilioni 27, 21.7, 21.7. Hiyo ndio kiwango, kwa sababu tuko na tume zingine ambazo pia tunashirikiana kufikia kiwango ambacho kitapatikana kupatia wafanyikazi. Kwa hivyo tume ya SRC ina hiyo jukumu ya kuambiwa envelope ama bahasha zima ya wafanyikazi wote ni ngapi.
Kwa mlichohitaji ilikuwa ni takriban shilingi bilioni 21.7. Ama kile ambacho ulikuwa mfano, swali ni kwamba kile ambacho mngehitaji nyinyi ili maafisa wa polisi waridhike, sio kile ambacho mmepata kwa sasa.
Ni kweli, ni kweli kile ambacho tuliomba na kutaja na tumeweka mapendekezo hayo kwa hii tume ndi tofauti na kile ambacho tuko nacho sasa, na hatujakata imani ya kwamba mazungumzo inavyoendelea tutaweza kupata, lakini kwa sasa kile ambacho niko hakiki, kwa sababu tena hatutaki kutaja mazungumzo inavyoendelea kabla haijaisha.
Naam. Ilikuwa pesa ngapi na mkapewa pesa ngapi?
Kile niliweza kuhakiki jana ni hiyo mshahara ambao itainuka kwa constable ambaye ni wa miaka ya kwanza, mwaka moja, mwaka mbili.
Naam.
Constable, police constable huo na umetangaza hapa 21,645. Hiyo ni maafisa wale walitoka mafundisho juzi. Kuna haya ambaye amekaa, kuna hatua kama 20 kwa hiyo rank, na kila mwaka kuna nyongeza, na ndio tukasema ule police constable kwa rank ya constable ambaye amehudumu kwa miaka mingi 15 kuendelea, ule anayepata zaidi ndiye ako kwa kiwango cha 35. Na nafikiri niliweza kueleza, na ameenda paka imewekwa nochi ya mwisho ni 40,354. Naye huyo utakuta miaka yake, experience yake ya kazi ni juu, bado ako chini
Kwa hiyo hapa alikuwa mnaangalia kama nimekusoma zaidi ni kwamba alikuwa tunaangalia cheo cha mtu, miaka aliyohudumu, ilikuwa vinachangia sana hivyo kile kiwango cha pesa ambazo ranki yake na muda ambao amekuwa katika kikosi cha polisi.
kabisa. Hivyo ni kweli, na hiyo ndiyo formula inatumika kwa wafanyikazi wote. Aliyeingia leo sio sawa na aliyeingia kwa hii kazi jana na ambaye amekolea kwa hii kazi. Kwa hivyo ukiangazia wa chini pia ujue kuna nafasi, na tumetoa zile tunaita P point notches.
Naam.
Police constable ako na P point notches 20, Na kila notch inaweza chukua mwaka moja. Kwa hivyo ina uwezekano, na ujue hawa ni wengi, ni karibu 80,000. Hawa ndio wengi kwa kikosi, kwa sababu ndio watumishi, ndio wako kwa production line, ndio wanafanya kazi. Kwa hivyo anaweza kaa kabla hajapandishwa kwa hiyo miaka, lakini kila mwaka kuna nyongeza, ataenda mpaka 40,354. Hiyo ndio mwisho ya hiyo rank ambayo atakuwa already kwa kiwango cha mshahara, kwa ile overlap ameingia mshahara wa corporal kwa sababu ya experience yake hata kabla hajapandishwa cheo.
Naam, bila shaka mtazamaji, ndio busara kuweza kumtafuta mwenyekiti. Ametuambia kwamba walichoomba sicho walichopata, lakini wanataka maafisa wa polisi waridhike na hiki bado ikiwa mambo mengi ambayo yanaendelea, huku pia upande ule wa pili ile kamati jopo kazi ambayo linaongozwa na David Maraga likizidi kuchukua maoni, ana matumaini kama za kuendelea. Mwenyekiti, tumefikisha mwaka wa 10 na tume, mbali na masuala ya mshahara, lakini kuna mambo tunaweza kutoa kongole na kuna mambo bado pia ni ya kusikitisha baada ya miaka 10 ya tume yetu, ambapo ni makazi ya maafisa wetu wa polisi. Kwa sababu sisi tuko na jamii ambayo tunawatembelea. Kuna baadhi kwao kwa kweli kumepigwa jitihada, lakini kuna sehemu nyingine ambazo bado makazi yale pia sio ya kuridhisha zaidi. Nini ambacho tunakosea kija katika masuala ya kuhakikisha kwamba maafisa wetu wa polisi wana makazi ya kibinadamu? Nikitumia neno kibinadamu maanake mengi yao huwa sio ya kibinadamu.
Kusema kweli, kwa hali ya makazi ama nyumba ya kuishi, ile tunaita affordable housing, tumepiga hatua kwa hiyo miaka 10. Na nikikupeleka kidogo kwa historia, sababu binadamu kawaida husahau na mambo ya kuwa mazuri husahau alikotoka. Turudi kwa miaka 10 iliyopita, mahali maafisa wa polisi walipokuwa, na ukitembea kwingi katika mitaa na station za polisi, zile hali ya zile nyumba ulikuwa unapata kwa wingi, nyingi zimebadilika kiasi. Na katika policy ambayo tulikuwa nayo, tulikuwa hatuwapi maafisa wa polisi ile tunaita house allowance. Tulikuwa tunawapa ile ambayo tunaita supplementary, ama ile ya kumwezesha kumudu zaidi, lakini ilikuwa ni jukumu ya mwajiri kumpa mfanyikazi nyumba. Kwa hivyo mwajiri alikuwa na jukumu la ajenge ama atafute vyumba vya kutosha za kuwapa wafanyikazi. Na hali hiyo na hiyo policy ikawa iko na utata mwingi, kwa sababu kujenga nyumba kama mwajiri inategemea na uchumi wa nchi na bajeti ambayo ilikuwa inaididimia. Na hiyo ukiangalia ni kuanzia mwaka wa 2010 kuendelea. Ikafika miaka 5 ya serikali ya kwanza kuanzia 2012 kuja 2018, tukabadilisha huo mfumo. Tukasema kwa sababu afisa wa polisi kazi yake inazidi kuwa na zaidi kuhitajika kutangamana na mwananchi, na wakati mwingine hiyo maisha ya vyumba vya kuweka kwa station kwa laini ikawaongezea tena msongo wa mawazo, familia zikawa haziwezi kujimudu, na ikawa hakuna ile decency ya maisha. Tukasema hawa maofisa tufungulie hii policy ndio waweze kupewa house allowance, waweze kukubaliwa kutangamana na wananchi na kukodisha nyumba kama wengine. Na tukaweza kubadilisha huo mfumo, tukaweka kila zone na kila area kulingana na bei nafuu ya nyumba, na tukaweka viwango tofauti. Ile ambayo kama ni hapa Nairobi ilikuwa kiwango kidogo cha karibu 9,500 hapo kwa ule wa chini kabisa ambaye ni constable. Tumeendelea na huo mfumo, tumeona pia umeridhisha kiasi, lakini bado kuna wengine kwa zile pesa hawajaweza kupata nyumba kwa bei ambayo inafaa. Na sasa mahali tuko tumepiga mshasha hiyo policy.
Na katika mambo mengi ambayo tuliwasilisha na Wakenya wengi wamewasilisha kwa hii jopo kazi ya Maraga ni kuhusu mambo ya makazi ya maofisa. Na pia serikali ambayo iliyoko ya Kenya Kwanza imetoa katika maagizo yale ambayo ilikuwa imetoa ya kwamba itaweza kuleta mabadiliko. Moja yao ilikuwa ni affordable housing kwa maafisa wa polisi na pia wafanyikazi wengine wa serikali. Na mi naona kwa huu mradi ambao unaendelea na tumekwisha jua ya kwamba sheria imeshapitishwa kuhusu makazi ya wafanyikazi wa serikali na kuhusu affordable housing kwa kila kaunti. Kunaona kuna site zimetengwa ambazo nyumba zitajengwa kwa sababu ya kuleta wale ambao hawana makazi kupata makazi wakienda kazi, na pia kucreate nafasi nyingi za kazi kwa vijana wetu katika zile kaunti. Maofisa wa polisi watakuwa moja ya wale ambao watanufaika na zile nyumba, na tunapendekeza kwa sababu hii ni sheria mpya inayoendelea kwa kila kaunti ambao wametenga sehemu ambao kutajengwa nyumba kati ya ile estate, kwa sababu itatokea estate kubwa, kati ya zile nyumba ambazo za serikali tumekwisha toa maoni ya kwamba kama tume itakuwa vizuri zikitengewa nyumba kadhaa kwa maofisa wa polisi, kwa sababu hizi huduma za polisi ziko kila mahali, na wakitengewa hizo alafu tuweke mikakati ya kuwapatia ile affordable mortgage, kwa sababu mortgage sahihi kwa benki za kawaida utakuta bei ya kuomba zile pesa ni karibu malipo ya 14% kuendelea kulipa. Ofisa wa polisi hawezi kumudu hiyo bei ya kawaida, ili na wao waweze kujumulishwa katika mpango wa serikali wa kuwapa mortgage kwa percentage ndogo ya kulipa ambayo kwa state officer na wengine tuko na hiyo opportunity ya 5%.
Chini zaidi.
Ukiwa umeomba shilingi 100 uregeshe kwa shilingi 5 juu, hiyo maafisa wa polisi pia tukiwaleta kwa hiyo kiwango wanaweza kuafford na kupata zile nyumba na kuweza kutuliza familia zao.
Na bila shaka mtazamaji, ni mengi ambayo tunayazungumzia tukiwa na mwenyekiti Tume ya Huduma za Polisi Bwana Eliud Kinuthia, anasema kwamba wana mipango kuhakikisha kwamba pia siku za usoni katika hii miradi ya ujenzi ya hizi nyumba za bei nafuu, basi maafisa wa polisi pia wao wazingatiwe na wapewe makazi, na sio tu kukaa, lakini wapewe nafasi ya kwamba kwa bei ya chini wanaweza kuwa kesho na kesho kutwa ni wamiliki wa baadhi ya hizi nyumba, ndio familia zao ziishi. Amezungumza hoja ya iliyozaliwa miaka ya nyuma kwamba faida ya kuchukua maafisa wa polisi na kuwajumuisha na wananchi, kwamba akisema ingesaidia pakubwa kupata taarifa ama mambo ambayo yanaendelea ili kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa katika maeneo yale. Tukirudi kuja kumuuliza kwa kina, je, ile hatua ya kuwapeleka wananchi kuishi ama maafisa wa polisi kutangamana na wananchi na pia kuishi pamoja ilizaa matunda gani na ina faida gani? Mengi ni baada ya muda usio mrefu.